Mtazamaji wa Spruce Online TV, leo ni tarehe 3 Machi mwaka 2025. Kuna jambo kubwa ambalo limetokea nchini, wanasema jambo la kitaifa. Hii ni baada ya birthday ya kwanza ya mtoto wa Marioo pamoja na Paula. Ndio siku ambayo anasherehekea, lakini ukiangalia jana watu wengi sana baada ya kuona zile reaction za hapa na pale wakionyesha Harmonize akiwa na kapokea zawadi ile na nini, na watu wengi sana, hii kitu imekuwa na mvuto zaidi kutokana na hii kapo ya Harmonize pamoja na Kajala. Watu wanatamani sana Harmonize na Kajala waweze kurudiana, japo kuna haters, lakini watu wengi sana wanatamani watu hao waweze kurudiana. Lakini sasa kinachovutia zaidi, Harmonize amealikwa kwenye shughuli ya Princess Amira, siku ambayo ni birthday ya mtoto wetu Princess Amira, wanamuita mjukuu wa Mama Paula, mjukuu wa Paula. Sasa hii kitu imewafanya watu wengi sana watamani kuweza kufuatilia itakuwaje kama Harmonize akiweza kuhudhuria hiyo shughuli itakuwaje, kuna nini? Kama nakumbuka hapo nyuma ile kwenye kuhagi tu ikazua mambo mengi, kile kitendo cha Harmonize kuweza kumuhagi Kajala kiliweza kuzua sana gumzo mtandaoni. Kama nakumbuka kipindi cha Samia Cup pale aliweza kumuhagi, lakini maneno yalikuwa mengi, ikaonekana kama Paula hakupendezwa na kitendo cha mama yake kuweza kuhagi pamoja na Harmonize na kama hivyo. Sasa kitu hichi kimezidi kufanya shughuli ya leo iweze kutaradadi. Na kama jinsi unavyojua watu wameshaanza mambo yao, mtoto kaonekana kwa mara ya kwanza, wamemposti sura. Sasa hizi ndi comment, nataka nikusomee comment za watu, comment za wadau, wanasema kwamba bana mambo ndio yalivyo. Lakini cha kwanza kabisa, katika posti ya kwanza aliyoposti Kajala, bibi wa mtoto, yeye anasema kwamba mwaka mmoja wa furaha kweli moyoni mwangu. Leo tunasherehekea zawadi kubwa kutoka kwa Mungu, mjukuu wangu wa kwanza. Ulipozaliwa ulinifanya bibi mwenye moyo mpya uliojaa upendo wa kipekee. Kila tabasamu lako ni dawa, kila hatua yako ni ushindi, na kupenda kuliko maneno. Na nitahakikisha unakuwa ukijua kwamba una mzazi, lakini pia una bibi anayesimama na wewe kwa sala na upendo. Happy birthday, happy birthday my precious grandbaby. May God light your path, protect your soul and fill your life with joy and purpose. Umeleta maana mpya kwenye jina la familia. Bibi yako atakupenda milele. Princess Amira, Amira Zone. Akaweka makopakopa pale kisha akasema Princess Amira, Amira Zone. Hiyo ni posti ya bibi wa mtoto ambaye ni Paula Kajala. Kaandika maneno marefu kabisa. Hii kwake ni tukio la kihistoria, akapata mjukuu. Umeona eh? Na ni mjukuu wake wa kwanza, kwa hiyo tayari ni history. Kabla sijakusomea comment za watu zinachekesha kweli kweli, unaweza kacheka. Watu watakwambia mtoto kafanana na Konde bwana. Sasa tuachane na hivyo. Lakini kumbuka kuna babu. Babu hao wawili, Omar Majani pamoja na Harmonize. Ni babu wa Princess Amira, na wote wamealikwa kwenye shughuli. Wakifika wakikutana na kuaje pale ambapo sasa hao ni ex wa mwanamama wa bibi. Wao kitu kinachokuwa kinavutia namna fulani hivi. Ma ex wa bibi wanakutana kwenye shughuli ya mjukuu. Inakuwaje hapo? Sasa hapa tusome comment za wadau. Hivi vitu, hii shughuli ya leo inakuwa inavutia sana by the way. Watu wekeni bando, ingieni muweze kucheka na kuenjoy pia na kufurahi. Na mnaweza kutegemea, watu wategemea siku ya leo bana Harmonize pamoja na Kajala waweze kukutana, na pengine ndio itakuwa siku ambayo watajua wamerudiana au hawajarudiana. Lakini tukumbuke pale Omar Majani yupo. Usishangae Paula na Omar Majani ndio wakarudiana. Haya bwana, tusome comment. Mariam Modemba akatuma comment yake hapa. Mjukuu wa taifa, Mungu azidi kumbariki, amen. Ndio mjukuu wetu wa kwanza aliyetuita bibi wa dada wote wa mjini wa anti wote wa mjini, sio tena tata o anti, tumekuwa mabibi kwa mjukuu wetu. Happy birthday Princess Amira, mabibi wote wa Tanzania tunakupenda. Mariam Modemba. Lakini Kajala Frida alicheka akaweka ishara ya makopakopa. Wengine alinioa Yesu amtunze, Jokate Mwegelo, Mungu amjalie kila jema. Saidi Saidi akasema hongera, huje kumsupport Dogo Paten. Kwamba Princess Amira aje akue akishakuwa kwa fulani, unajua watu hakika wanavyokuwa haraka. Kama Paula tu kama Paula alivyoweza kuwa na Rayvanny, na ukiangalia Paula ni mdogo, akaja kuwa na Rayvanny, akaja kuwa na Harmonize, lakini kiumri ukiangalia kati ya nani anaanza mziki Yuko kwenye game huku tayari, Paula bado alikuwa yuko shule. Kwa hiyo tusishangae siku moja hata Princess Amira anakuja kutoka na pateni. Yaani ni watoto wakiwa wanakuwa sana haraka, yaani mambo yalivyo. Lakini watu wanazidi kusema bwana, oh mashallah, wow, hongera baby sana. Hongera sana huyu anasema anaitwa Director Joan huyu, mnamfahamu. Hongera sana my ndugu, umekuza shoga yako mrembo. Reisi akasema my mjukuu Tabu Mtigita, tumekuza tunaitwa grandmother. Comment ni nyingi. Dani akasema Mange, ujanja wote hukufanikiwa kuipata sura ya mtoto wa Marioo mpaka walioamua kumposti wao Dadeki Kilanga Komo. Hapa anamsema Mange. Haya, mwingine anasema mtoto kafanana na Harmonize balaa. Huyu anaitwa Z Steven Steve anasema kafanana na babu yake Harmonize. Mtu wa pili anasema mtoto kafanana na Harmonize. Wabongo acheni mambo yenu. Harmonize vipi? Hapo kuna Harmonize hapo? Mbona mtoto ana sura nzuri kafanana na Kajala bana, bibi yake. Tuache uongo. Comment ni nyingi sana. Msabah anasema konde mtupu huyu, happy birthday baby. Mtu akasema nimeona like ya babu yake Amaira kutoka Mtwara. Huyu anamtaja Makonde hapa. Yaani Makonde kwenye comment kutoka Tawala bana. Happy birthday to her. Kiufupi comment ni nyingi sana. Na alafu kuna watu wanacheka, kuna slide ya 11 hapo watu wameicheka. Kama unatizama hii nani, kaangalia post ya Kajala aliposti picha za kwanza mtoto, slide ya 11 sijui ina shida gani bwana. Slide ya 11 watu wanacheka sana, mtoto sijui ana shida gani, watu wanacheka. Kajala 1 na Kajala 2 hivyo watu wanazungumzia hivyo hii swala la Harmonize. Wengine wanasema jamani, mtoto anatabasamu la Paula, wallahi vile anatabasamu la Paula. Wengine wanasema kwamba Frida huyu mjukuu wa taifa tusamee tu, tusio pekee, sio peke yako tu, tunampenda sana. Hizo ndio komenti za wadau, ni nyingi, sitaweza kusoma komenti zote, lakini nataka nikwambie katika birthday ambayo imekuwa inazungumziwa sana, birthday ya watoto wa mastaa iliyozungumziwa sana na ambayo inamzuka ni hii hapa, kwa sababu cha kwanza kabisa action inaanza kwanza. Baba wa mtoto ni star, mama wa mtoto ni mtoto wa star na yeye ni star, bibi wa mtoto ni star, babu yake nikimzungumzia Omar Majani, bonge la star. Hamna mtu ambaye amfahamu Omar Majani, babu yake wa kufikia sasa Makonde, mtu wa Mtwara, Harmonize naye ni star, na wote wana participate kwenye hii harusi, kwenye I'm sorry wote wana participate kwenye birthday ya Princess Amira. Sasa unataka kuniambia kwa nini si trend? Harmonize kaposti, Omar Majani kaposti, Kajala kaposti, Marioo kaposti na watu wamealikwa. I say, hii unaweza kusema birthday ya kitaifa. Kama unabisha niambie ni birthday ya mtoto gani wa star ambayo imeweza kuwa kubwa kama hii hapa. Sasa hii ni Spruce Online TV na mimi ni Steven Camille. Tunataka tukipata muda tukuletee tukio zima la birthday ya mtoto wa Kajala, mtoto wa Paula na Marioo, uweze kushuhudia hapa na tutakuchambulia A to Z. Mimi ni Steven Camille na hii ni Spruce Online TV. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini hapa tumewekwa na wadhamini wetu ambao ni Fotoa Computer, ambapo kama unavyoona kuna MacBook hii hapa. Hii ni Apple au MacBook, wataalamu wanafahamu wenyewe kama unavyojionea hapa. PC hizi hapa tunazo PC za kila aina. Lakini unaweza kusema kama unavyoona nyuma yangu ni PC, yani nimezungukwa na PC kila mahali, sio nyuma tu, mpaka mbele nimezungukwa na PC. Sio PC tu, hata PC kali pia wamenizunguka mbele yangu. Kwa maana hiyo sasa una shaka na sisi, tupigie, unaweza kutupigia pia, lakini pia tunapatikana maeneo ya external Ubungo. Ukiuliza tukifika pale maeneo ya external pale stand, ukishuka ukiuliza Fotoa Computer inapatikana. Na pia tuna printi vikombe, tuna printi t-shirt na kila kitu. Hii inaitwa Fotoa kama unavyoona hapa. Naam, kama hivyo unavyojionea hapa, hii ni Fotoa Kompyuta na tuna print kuanzia t-shirt, tuna print vikombe, sahani mpaka yani chochote kile cha kuprint tuna print, tunafanya binding, lamination na kila kitu. Kwa fika ofisi zetu zilizopo external Ubungo, Dar es Salaam.